Mara tena.
Amen.
Apigiwe makofi mara nyingine tena.
Let's clap hands for Jesus once again.
Asubuhi mapema,
The morning,
wakati nimeamkia hapa kanisani,
the time I came here at this church,
wakati niliomba kwa madhabahu hii leo asubuhi,
the time I prayed on this altar this morning,
Mungu amenizungumzia neno
God spoke to me a word
kwa sababu ya ibada ya siku ya leo.
because of today's service.
Sio wawili lakini ni mmoja,
It's not two, but only one.
ya kwamba maisha yake itakwenda kubadilika maradufu siku ya leo.
That your life will going to change doubly.
Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Najua wiki jana
I know last week,
tuliongea mambo mazuri sana ya kiroho, na ambaye alikuwa pamoja nasi, najua katika wiki mzima alikuwa anayanukulu maneno haya.
and we talked good things, and everybody was with us. And I know in the whole week he has been meditating about this one.
Tulishiba kiroho
We were filled in the Spirit, and we were also blessed.
na tukabarikiwa kiroho, na katika uwepo huo ndo tutaendelea nao mpaka siku ya leo.
Now in that process, we are moving with that kind of anointing even today.
Na kama vile mzee alivyosema hapa,
Like the way Papa said,
Nazeri ametubariki na microphone hizi.
that Papa Nazar has blessed us with these two microphones.
Sikusubiri hata mtu mwingine aziombee,
And I didn't even wait for other person to pray for them.
mie mwenyewe haraka haraka,
I was very quick to pray for them.
kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nasubiria kwa hamu sana.
Because it is something that I was waiting for.
Na katika hiyo hali ya utoaji wa namna hiyo,
And in that kind of giving,
tunapenda uambukie kila mmoja wetu kwa kanisa.
that we want that kind of giving to spread to everybody in the church.
Apige makofi kwanza Yesu Kristo.
Let's clap hands for Jesus.
Wiki iliyopita tulikuwa katika kitabu cha Mathayo
And last week we were in the book of Matthew.
na tukaanza kuongea kwa sababu ya siku za mwisho
And we start talking about the last days
ambazo zimeongelewa na wazee wetu,
that has been spoken with our elders.
lakini mpaka leo hazijafika,
But even
mpaka leo hatujaziona.
up to today we haven't seen them.
Wengine wakasema mbona zimekawia?
And other people, they said it is too late.
Wachungaji wamehubiri mpaka wamezeeka na wamekufa,
The pastor has preached until they have got old and died.
lakini waliokuwa hapa wiki jana
But the people who were here last week,
walielewa siku za mwisho ni nini.
they understood what is the last days.
Tunaziishi siku za mwisho,
We are living in the last days.
ndo hizi tulimo ndani.
These are the last days we are living in.
Kitabu cha Mathayo ile sura ya 24
The book of Matthew 4:24, the whole chapter,
yote mzima inaongea juu ya hizo siku za mwisho,
it speaks or it talks about the last days.
na tukaongea juu ya siku za mwisho kwa mwanadamu.
And we talk about the last days and the human being.
Lakini leo tutaongea ajenda ya Mungu juu ya mwanadamu,
And today we're going to talk about God's agenda.
yaani ni mpango wa Mungu,
God's agenda.
kwa sababu kila chochote mnachokiona mbele yenu kina lengo lake.
Because everything you do see in front of you, it has agenda.
Kwa hiyo Mungu naye iko na ajenda juu ya maisha yetu.
And also God has an agenda on our lives.
Ni nini ajenda ya Mungu juu ya mwanadamu?
What is God's agenda on humanity?
Walioumba hii carpet waliumba kwa malengo fulani.
The people who built this company, they did it for a certain purpose.
Walioumba hii microphone waliumba kwa malengo fulani.
The people who created this microphone, they did it with a purpose.
Especially suti ya mtumishi Mercy
Especially my suit.
imeumbiwa kwa malengo fulani.
It has been made with a purpose.
Waliotengeneza meshi wamezitengeneza kwa malengo.
And the people who created mesh, they did it with a purpose.
Hakuna kitu kimekosa malengo.
There is nothing that doesn't have a purpose.
Kwa nini sasa Aldoza ameumbwa?
Why are those have been created?
Amejikuta duniani.
He just found himself in the world.
Je, ni bila malengo amejikuta?
Is it because without the purpose that he has found himself?
Kila mmoja wetu amejikuta duniani
Everybody has found himself in the world.
kwa malengo gani?
Which purpose?
Kwa kusudi gani?
What is the purpose or the agenda?
Kwa nini tuko hapa?
And why are we here?
Na ndo tutakwenda kuongea leo
And that is what we're going to talk today.
ajenda ya Mungu.
The God is agenda.
Mungu iko na ajenda gani?
God, what is the agenda that God
Mwisho.
Especially in these last days.
Nini ndiyo ajenda ya Mungu?
What is the God's agenda?
Kitabu cha Mwanzo, Genesis
In the book of Genesis
1 na mstari wa 26.
1 verse 26.
Msomaji wetu anaweza tusomea, lakini naona hapo iko clear kabisa.
Now here it is clear.
Go back a little bit.
Rudia nyuma kidogo.
Yes. Kwa hiyo tutaanza kuona Mungu ambaye mwenye ajenda ni nani.
Now we're going to start seeing with the on the agenda.
Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu jina lake kamili anaitwa Yahweh.
The Bible says that the name of God is called Yahweh.
Na tunamuita Mungu kwa sababu ni jina lake la uumbaji.
And we are calling God because it is his name of creation.
Kwa hiyo yeye ni Yahweh, ambayo Yahweh ni lugha ya Kiebrania, lugha ya asili ya Biblia.
He is Yahweh. Yahweh, it is the language of Hebrews.
Na tukaangalia tukaona ya kwamba yeye ndio muumba wa kila jambo.
And we have seen that he is the creator of everything.
Kwa kila kitu tunachoona na mamlaka yote, yeye ndiyo chanzo, source ya kila kitu.
Everything that we can see is the source of everything.
Tukashuka tukaanza kuangalia agenda sasa ni nini.
And we went down and we wanted to see what is agenda.
Tukaona agenda ni kitu ambacho tunaweka kwa meza ili tukiongelee,
Now, we said that we saw that agenda is something that we put on the table so that we can discuss.
ama ni vitu ambavyo tunaviweka kwa meza ili tuongelee.
Or maybe it is something that we put on the table so that we can talk about.
Ndani ya maongezi ya Mungu,
Now, in the discussion or the talking of God, in the book of Genesis, he said, on his table on the agenda,
ndani ya kitabu cha Mwanzo, akasema kwa meza yake, ajenda yake, akasema acheni tuumbe mtu kwa mfano wetu
he said, let us create a human being in our own image,
ili awe mmiliki,
so that he can reign,
ili awe wanasema nini? Adomine, awe mtawala.
so that he can dominate,
Ubarikiwe baba, Kiswahili kizuri hicho. Ili awe mtawala.
so that he can reign, he can dominate.
Kwa hiyo kuumbwa kwa kila mmoja wetu,
Now, for everybody to be created,
lengo na makusudi,
and the purpose,
awe mtawala.
you have to be the dominator, the ruler.
Tutatawala wapi?
Where are we going to reign?
Tutatawala wapi?
Where are we going to reign?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
ya kwamba tutatawala wa ndege wa angani,
that we rule the birds,
tutatawala wanyama wa porini
and we will rule also the is it wild animals?
na kila kitu kitambaacho juu ya ardhi,
And everything that's ruled on the ground,
na bila kusahau tilapia, samaki.
without forgetting the tilapia, that fish.
Hivyo vyote ni vyakula vyetu, tunatawala vyote hivyo.
And that is our food. We are ruling them.
Lakini tunashuka ndani ya ajenda ya Mungu katika siku za leo.
But we go down in the God's agenda. In these days we are living.
Nini anataka kwa kanisa?
What do you want to the church?
Wiki iliyopita tukaongea na kusoma kitabu cha Luka
Last week, we talked and we read the book, we read the book of Luke.
ambacho ndio kitabu tutakirudia leo.
And that is the book we are repeating today.
Na msomaji wetu asimame asome na kanisa lote tusimame tusome.
And the all church, we're going to stand up so that we can read the word of God.
Hayo yote tulikuwa tukipitia tu. Tutasoma kitabu cha Luka mstari wa 21,
We read Luke at 21,
ile chapter 21, na tutaanza 25 to 28.
the chapter of 21.
Hapo ni verse kama tatu hivi.
We're going to start 25 to 28.
Soma katika jina la Yesu.
Tunasoma katika kitabu ya Luka 21, 25 mpaka 28 kwa jina la Yesu.
Mwenye ana Biblia tusaidiane kuangalia mbele.
Biblia Takatifu inasema, na kutakuwa alama katika jua na mwezi na nyota, na katika dunia tabu ya mataifa na matata, kwa sababu bahari na mawimbi zitanguruma, watu wakizimia kwa woga na kwa kutazamia maneno yanayokuja katika dunia, kwani nguvu za mbingu zitatetemeshwa.
Yes.
Na wakati ule Wataona mwana wa watu akikuja katika wingu pamoja na uwezo na utukufu mkubwa. Wakati maneno haya yanapoanza kuja, tazameni juu, mnyanyue vichwa vyenu, kwa sababu ukombozi wenu umekaribia. Amen.
Sijui kama iko vizuri.
I don't know if that one is good.
Wiki iliyopita tukae chini kanisa.
Let's be seated.
Wiki iliyopita nilisema tunaanza sasa ya kwamba siku za mwisho, ama ile siku ya mwisho, tuite siku ya mwisho, haijafika lakini imekaribia.
Last week I said, we are starting now. That the last days, or that day, it haven't arrived, but it has approached.
Hiyo verse inasema hivi ya kwamba mtaanza kuona vitu ambavyo vitaleta hofu ndani ya mioyo ya watu katika mataifa yote, yani katika dunia yote.
That verse, it says that you will start seeing things that will bring fear inside your heart, in all nations, in the whole world.
Na tukasema moja ya ziki
And we said one of the anguish is corona that we are having today.
ni korona ambayo tuko nayo leo. Munisikilize tena vizuri.
I want you to listen to me very carefully.
Narudia kwa sababu ya wale labda wakukua,
I'm repeating for those people who are not here last Sunday
ya kwamba kutakuwa ziki.
that the anguish will be there, and that anguish is corona.
Ziki ni korona. Na hiyo ziki Biblia inasema italeta hofu.
And that anguish, the Bible says, it will bring fear.
Ukilala haujui kama utaamuka.
If you sleep, you don't know if you're going to wake up.
Ukigusa haujui kama umebeba.
If you touch, you don't know if you have catched it.
Unaishi kwa wasiwasi.
You are living in a scary moment.
Na sio Marekani tu, nasema ni mataifa yote.
And it's not just in America, but I'm talking about the whole nation.
Ndio maana Afrika haina amani, ndio maana Europe haina amani.
That's why Africa doesn't have peace. And that's why the Europe doesn't have peace.
Mataifa yote itakuwa na hofu.
The whole nation, it will have fear.
Ziki moja ambayo tuko nayo duniani, ambao wazazi wangu hawakuionaka, inaitwa corona.
One anguish that we have in the world today that my parents didn't see, it is called Corona.
Biblia imeshuka, imesema mkianza kuona mambo kama hayo, mjue
The Bible has decided, it said, in the time you will start seeing those kind of things, you have to know
ya kwamba mkombozi wenu
that the Savior, he has arrived, he is brought.
anakaribia. Ni nini cha kufanya kanisa?
What do we supposed to do as a church?
Mstari wa 28 nirudilie.
28 says,
28, ya kwamba mkiziona hizo siku, formula ya kufanya kama kanisa.
and when you see those days, what is to do?
What 28 said? The last.
28 yake nasema, wakati maneno haya yanapoanza kuja,
Mnaanza kuona vitu kama hivyo.
When you start seeing things like that?
tazameni juu, mnyanyue vichwa vyenu,
Kila mmoja wetu asiangalie tena chini, aanze kuangalia juu.
Yes.
kwa sababu ukombozi wenu umekaribia.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya kwamba tuamuke sasa kanisa.
We have to work on the church.
Wakati unaanza kuona vitu kama hivi vinaanza kutokea,
When you are starting seeing things are appearing,
acha watu wa dunia waone ni kawaida,
let the people of the world have to see normal.
lakini hata wasomaji wa Biblia wajue ya kwamba ukombozi wetu haujafika,
Let the readers of the Bible have to know that the redemption haven't arrived yet, but it has approached.
lakini unakaribia. Papiga makofi kwanza jamani.
Let's clap hands for the Lord.
Sijakuja hapa kuambia siku ya mwisho imefika.
I'm not coming here to tell you the last days has arrived.
Tungali na mwendo wa kukula bugali,
No, we still have the moment to eat ugali.
lakini unakula tonge na unaangalia juu.
But you are eating that dog and you are watching up there.
Biblia inasema tunyanyue vichwa vyetu kuangalia juu.
And the Bible says we have to lift our hands up.
Ukikula baga na unaangalia juu, ya kwamba siku zinakaribia,
When you are eating the burger, you are watching up. So that the days are approaching.
hazijafika bado, lakini zinakaribia.
They haven't arrived yet, but they have approached.
Masia wetu anakaribia.
And our Messiah, he has approached.
Nini kinafanya asikuje?
Now what is making not to come?
Nini kinachofanya asikuje Masia?
What is making the Messiah not to come?
Kanisa nisikilize,
Church, listen to me.
waimbaji mnisikilize.
The singers, listen to me.
Nini kinafanya Masia mpaka leo hajafika?
What is making the Messiah until today haven't come yet?
Second Peter. Biblia iko clear sana.
Petro wa pili, the Bible is so much clear.
Second Peter
Petro wa pili
Wa 9 inakwambia kwa nini Yesu angali anasubiria kidogo tu, kwa sababu iko njiani, ni kidogo tu.
3 and verse 9.
Soma mstari mmoja tu, unasema kwa nini hajafika.
Tunasoma Petro wa pili sura yake ya 3 na mstari wa 9 kwa jina la Yesu.
Yeah.
Biblia Takatifu inasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake,
Biblia inasema ya ahadi aliyoisema atarudi, yeye hajakawia kuitimiza.
kama wengine wanavyozania kukawia, lakini ni mvumilivu kwenu,
Kama vile labda kwaya ama kanisa la Bwana Yesu Kristo linasema ya kwamba amekawia, Biblia inasema hajakawia, yeye ni mvumilivu kwetu.
asiyetaka mtu mmoja kupotea,
Bwana Yesu apige kwanza makofi Yesu.
Let's clap hands for Jesus.
Nia ya Yesu ndio maana amesimama kidogo, Mama Misa.
The purpose of Jesus is
Hapendi roho ya mmoja wetu hapa ipotee.
He don't want even each and every person to perish.
Shuka, maliza.
Go down.
lakini wote wafike kutubu. Amen.
And everybody has to come to the repentance.
Apige makofi tena Yesu Kristo.
Let's clap hands for Jesus again.
Siku zinakaribia, lakini Yesu amesimama kidogo, anasubiri toba ya dunia.
The days are approaching. And Jesus is old. He is waiting the repentance of the world.
Kila mmoja wetu aombe toba,
Everybody has to ask for the repentance.
na dunia mzima ikienda kwa toba,
And the whole world, it goes to the repentance
uamusho wa toba,
and the redemption.
siku hiyo hiyo, sekunde hizo hizo, mtamwona mwana wa Mungu akishuka sekunde zile zile.
The same day, the same second, you will see the Son of God descending on the same second.
Apigiwe makofi tena Adonai.
Clap hands for Jesus.
Sijue kama nimewapoteza mmoja.
I don't know if I have lost one.
Hacha niwaambie, wakati alianza kuhubiri
Let me tell you this. The time he was preaching,
hakuambia watu waokoke,
he didn't tell people to get saved.
aliambia watu watubu.
He told people to repent.
Alisema toba kwanza mbele ya kuokoka, toba ya ndani.
He said the repentance first. Before getting saved, you need to repent inside.
Hivi vitu kama unasomanga Biblia utaelewa vile Biblia imepangwa na utakuwa na wasiwasi.
These things. If you read the Bible, you are going to understand how the Bible has been and you're not going to have problems.
Mahubiri ya kwanza ya Yesu
The first preaching of Jesus Christ, he didn't say
hakusema ya kwamba muokoke,
that you have to be saved.
alisema tubuni.
He said, repent.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kitabu cha Mathayo
The book of Matthew,
4 mstari mmoja tu wa 17.
chapter 4, verse 17.
Mathayo 4 mstari mmoja tu wa 17.
Matthew 4, verse 17.
Tunafunga somo letu la leo. Twende.
And we are closing off.
Imesema
Tunasoma katika kitabu ya Mathayo sura yake 4 mstari wa kwanza 17.
wa 17.
Biblia Takatifu inasema, kutoka wakati ule Yesu
Inasema kutoka wakati ule Adonai alipoanza kuhubiri akasema tubuni.
akaanza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri ya kwanza ya Yesu ilikuwa kila mtu atubu kwa sababu siku ama ufalme umekaribia.
The first preaching of Jesus, it was every person has to repent because the days or the kingdom has arrived.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme umekaribia.
The kingdom has approached.
Alikuwa anaongelea kwa sababu ya mateso yake ya msalaba.
He was talking about his trials on the cross.
Watu wawe tayari, kwa sababu hakuna yule angeenda mbinguni
The people has to be ready because no one could go heaven
bila covenant ya damu.
without the covenant of the blood.
Kwa hiyo akawaambia mwanze kutubu kwa sababu ufalme umekaribia.
And he told them, first of all, start repenting because the kingdom has approached.
Walikuwa na ufalme ambao ni Yesu Kristo, ambaye alikuja na ufalme mzima, alikuja na wingu la ufalme, lakini huo ufalme haungewasaidia bila Yesu kukufa msalabani.
And they had a king who was Jesus Christ. And he came on with all kingdom. And he came with the heaven of kingdom. But that kingdom couldn't help them without Jesus dying on the cross.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you can understand.
Kwa hiyo aliwaambia unakaribia, kwa sababu alijua anaenda kukufa, na kifo chake na ufufuo wake ndio ilikuwa launching, ndio ilikuwa uzinduzi
And they told them he's approaching because he was going to die, and his death, and also with his resurrection, and that was a launch
wa kufungua ufalme.
open the kingdom
Kila mmoja ana ruhusa ya kuingia.
so that everybody can have the ability to enter in.
Hata mwanamke akapata ruhusa ya kuhubiri.
And even the woman, they had the opportunity to preach.
Ndani ya hesabu ya kuhesabu
Not counted.
Munisikilize wa mama.
Listen to me, women.
Ndio maana unasikia
That's why you will listen.
wakati hata walianza kuhesabu wanani watakula mikate.
Even the time they were accounting who will eat the bread, the time of Jesus, they only counted men.
Wakati wa Yesu huo walihesabu tu wanaume. Soma Biblia vizuri.
Read the Bible.
Walisema wanaume walikuwa 5,000.
And they said the women, the man was 3,000.
Wanawake hawakusema walikuwa wangapi.
The women was not accounted.
Tuko pamoja? Ndani ya Agano la Kale wakihesabu watoto wenye fulani alizaa,
In the Old Testament, and with the counting the children that somebody has given birth,
walikuwa wanahesabu wanaume.
they were counting only men.
Akamzalia tena, akamzalia tena,
And he gave birth to, and he also gave birth to.
wanasahau wanawake.
They forgot women.
Lakini Yesu alipokufa
But when Jesus died,
alikuja kuzindua
he came to launch the life of everybody.
maisha ya kila mtu. Wamama leo wanaweza hubiri.
Today, women can preach.
Aliacha wamama huru.
He leave the women free.
Aliacha kila mtu ana uwezo wa kujiombea.
Every person had the ability to pray for her or himself.
Wakati wa zamani wewe hukukuwa unaruhusiwa kuja kujiombea
In the old time, you didn't have the ability to go and pray for yourself.
mpaka kuhani akuombee.
So that the who is one?
Kuhani, priest
The priest, thank you.
akuja akuombee.
The priest has to come and pray for you.
Lakini siku ya leo kila mtu ana uwezo wa kuombea watoto wake.
But today, everybody has the ability to pray for his children.
Kila mtu ana uwezo wa kuombea ndoa yake.
Everybody has the ability to pray for his marriage.
Kila mtu ana uwezo wa kuombea familia yake.
Everybody has the ability to pray for his family.
Ni Yesu amefanya hiyo kazi.
Jesus did that work.
Apigiwe makofi tena Yesu.
Let's clap hands for Jesus.
Apigiwe makofi tena Yesu.
Let's clap hands for Jesus.
Kanisa, tuombe toba.
The church, we have to pray for the repentance.
Watu wamekuambia uishi mwenye dhambi, ukae mwenye dhambi, kwa sababu hakuna mtakatifu duniani.
The people are telling you, you have to be a sinner because there is nobody who is holy.
Sisi wote ni watenda dhambi.
All of us, we are sinners.
Na mtu mmoja nikamwambia, kama sisi wote ni watenda dhambi, Yesu hatakuja, kwa sababu atakuja kulinyanyua kanisa takatifu.
And I told one person, and if all of us we are sinners, Jesus will never come. Because he will come to take the whole church.
Na kama sisi wote ni watenda dhambi,
And if all of us we are sinners,
Yesu hawezi kuja kunyanyua kanisa lenye dhambi.
Jesus will not come to take the church of sinners.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tulisema muwe watakatifu kama vile mimi nilivyo mtakatifu.
And we said you have to be. He said that be holy like the way I am holy.
Kitatufanya mtakatifu ni toba.
And what will make us to be holy? It is just repentance.
Toba.
Repentance.
Useme Bwana, damu yako inaweza kunisafisha.
Say, Lord, your blood,
Una uwezo wa kunisafisha.
you have the ability to purify my last life.
Maisha yangu ya jana isikuwe kama ya siku ya leo.
It shall not be like today.
Nibadilishe.
Change.
Naomba toba.
I'm asking for the repentance.
Tunamaliza kwa kusema toba ni nini?
And we are finishing to say, what is repentance?
Ni kusema nilikuwa naenda hivi,
It is to say, I was moving like this.
wakati nimeomba msamaha
At the time I asked for the apology,
natoka ndani ya hii njia
I departed from this way and I went this one.
narudia. Sijui kama tuko tunaelewana.
Yes.
Usiniambie umeomba toba
Don't tell me that you have asked for the repentance
na unaelekea njia ile ile.
and you are still moving in the same direction.
Hiyo sio toba.
That is not repentance.
Toba ni ku return back.
The repentance is to change back.
Changing of the mind.
It is changing of the mind, ni kubadilisha mawazo.
To turn your mind.
Ni kubadilisha mawazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba katika hatua za dunia nilikuwa naendelea ndani ya njia hii,
That in the steps of the world I was moving this kind of direction.
lakini kwa sababu nimeomba toba
But because I have asked for the apology or repentance, I have turned back.
nimerudia. Sisi wote tunaomba kurudia.
All of us, we are asked to come back.
Position ya mwanadamu ni kurudisha utukufu kwa Mungu.
The position of a human being, it is to bring glory to God.
Wapigiwe makofi.
Let's clap hands.
Na kila wakati ukitenda dhambi
And every time if you sin,
ujue ya kwamba haurudishi utukufu kwa Mungu.
you have to know that you are not giving God the glory.
Sio Mungu anakufanya adui,
It's not God who make you the enemy,
lakini wewe mwenyewe unajifanya adui ndani ya Mungu.
but yourself, you are making yourself an enemy.
Mungu anapenda kila mmoja wetu.
God Loves each and every person.
Lakini wewe mwenyewe unaweza jifanya adui wa Mungu.
But yourself, you can make yourself to be the enemy of God.
James 4:4.
James.
Kitabu cha Yakobo 4.
Yeah. James 4:4.
Tunamaliza.
We are finishing there.
Usikie vile unaweza jifanya adui wa Mungu wewe mwenyewe. Soma baba.
Let's listen how you can become the enemy by yourself.
Kanisa tusimame tumalizie hapo wote. Tusimame hiyo kipindi.
The church, let's stand up so that we keep quiet
Na uanze kujichunguza tu ili usijifanye adui wa Mungu wewe mwenyewe.
and start checking yourself. So that you should not put yourself the enemy of God.
Soma tukimaliza na hatutakaa chini tena.
Read.
Tunasoma katika kitabu ya Yakobo sura yake 4 na mstari wa 4 kwa jina la Yesu.
Yes.
Biblia takatifu inasema, ninyi wazini hamjui ya kwamba kuwa rafiki ya dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Aha.
Basi kila mtu anayetaka kuwa rafiki ya dunia anageuka kuwa adui wa Mungu. Amen.
Amen. Kuna Kiswahili kingine nilisoma nyumbani kinasema anajifanya.
Yeah.
We have another Swahili says,
Hicho kinasema anajifanya eh?
Ndio kimeandikwa huko. Yeah, kinaandikwa. Ndio kimeandikwa kwenye
Yeah, yani kujifanya, yani
Kujifanya.
uji-act.
wewe mwenyewe Mungu anakupenda, lakini wewe mwenyewe tu unajifanya kuwa adui wake.
God loves you, but you have just decided to be the enemy.
Kila siku anasubiria roho yako.
Every day he's waiting for your soul.
Kila siku anasubiria uombe msamaha kupokea.
Every day he's waiting for you to repent and repent.
Lakini wewe mwenyewe unajifanya tu adui tu.
And now you are just making yourself to be the enemy.
Sio Mungu anakufanya adui.
It's not God who makes you to be the enemy.
Na Mungu hatakufanyaka adui.
And God will never make you the enemy.
Ni wewe mwenyewe umejivuruga.
But yourself, you just struggle yourself.
Umejivuruga wewe mwenyewe.
You are just troubling yourself.
Rudia maisha yako.
Come back your life.
Rudia ndani ya position yako.
Come back in your position.
Rudia mahali ulipoitiwa.
Come back in the place that you called.
Mungu hakuumba uwe kahaba.
God didn't create you for you to be the prostitute.
Mungu hakukuumba ili kabisa uwe malaya. Hapana, sio kusudi la Mungu.
God did not create you for you to be the prostitute.
Umejifanya.
You have made yourself.
Mungu hakukuumba uwe mlevi.
God hasn't created you to be the drunkard.
Umejifanya kuwa mlevi.
You have made yourself to be the drunkard.
Niliposema hii, mwingine akasema anahukumu watu kanisani.
And when I said this, other people, they say he's judging people in the church.
Biblia haikusema pombe, lakini imeniambia ndani ya kitabu cha Wagalatia,
The Bible didn't say about beer, but it said in Galatians
imesema mlevi hataenda mbinguni.
that the drunkard will not see heaven. He will not go to heaven.
Mama ndo inasema vile, ama mimi ndo nasomaka vibaya.
Maybe I'm the one who read bad.
Sasa kwa sababu nakupenda, haupendi mimi niseme hivyo, wakati nitakosea Mungu na kufurahisha wewe.
Now because I love you, and you don't want me to say that, and the time I will mess up with God and I will make you happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijifanye kuwa adui wa Mungu.
Don't make yourself to be the enemy of God.
Jifanye kuwa rafiki wakati unatembelea kila anachotaka.
You have to make yourself to be a friend of God. Time you are walking on what is want.
Rudia ndani ya ajenda ya Mungu.
You have to come back to God's agenda.
Omba toba, urudie ndani ya ajenda ya Mungu.
Ask repentance so that you can come back to God's agenda.
Ni msamaha utakurudisha ndani ya ajenda ya Mungu.
It is the repentance that will bring you back to the agenda of God.
Ajenda ya Mungu, uishi maisha matakatifu na uitwe mwana wa Mungu mahali popote unapokwenda katika siku zote za maisha yako.
The God's agenda is to live a holy life, and you have to be called the child of God. And every place you will go, in every day of your life.
Hiyo ndio ajenda ya Mungu kwa sababu yangu na wewe.
And that is God's agenda, because it is for you and me.
Usijiongeze jina.
Don't add yourself a name.
Usijiongeze jina ambalo Mungu hakukupa.
Don't add yourself a name that God didn't give you.
Nitaomba na wawili au watatu siku ya leo ambao wangekubali kuingia tena ndani ya ajenda ya Mungu.
I will pray for two people. I will pray with two people. If the people could accept to go with God's agenda, that we accept and we have been baptized, and we love God so much.
Tumeokoka na tumebatizwa na tunapenda Mungu sana. Roho yako inapenda Mungu sana, lakini unajikuta kuna vitu unajitokeza tokeza.
And your heart to love God a lot. But you do find there's some kind of goodness It's not that you like you don't like it.
Sio ya kwamba wewe unampenda, you don't like it. Naamini unamchukia, lakini unajitokeza.
I believe that you hate it. Just we're going to pray today with us.
Tutakwenda kuomba pamoja na wachungaji siku ya leo. Maombi ya nguvu, tukusaidie ili chochote kilichojitokeza
With the power, we have to help you so that everything that has appeared,
kianze kuonekana kama mavi mbele zako,
it has to start appearing like
kianze kuonekana kama mbele zako.
It has to start appearing like her.
Chochote dunia inakuingiza ndani kianze kuonekana hovyo mbele zako.
And whatever the world is putting you in, it has to start seeming like you have to lift your hand wherever you are.
Nyanyua mkono wako mahali ulipo. Kama kuna mtu anahitaji maombi,
If there is someone is asking for the prayer, please come in the front and pray with the pastors.
asogee hapa na aombe pamoja na wachungaji. Karibu kwa maombi. Karibu.
You're welcome.
Karibu hapa mbele.
You're welcome.
Kama kuna jambo lolote ambalo ungependa kutengeneza rasmi kwa madhabahu hii,
If there is anything that maybe you wanted maybe to fix on this altar,
hakika hakika nimesema
truly I'm telling you
ya kwamba chochote ulichokipenda sana
that everything that you loved a lot,
ambacho kinakutoa ndani ya ajenda ya Mungu
that is taking you out of God's agenda,
kitageuka mavi mbele yako.
it will turn to be shit.
Kuna vitu nilivyovipenda mimi,
And there's something that I liked, but today
lakini leo naanza kuviona kama mavi.
I'm seeing everything.
Nikisikia watu wanavizungumzia
And whenever people are talking about it,
ni cheko tu nimewapa.
I just laugh.
Karibu tuombe pamoja.
You're welcome so that we can pray together.
Karibu tuombe pamoja.
You're welcome, we can pray together.
Kama ni mtu wa tatu,
And if
ni mtu wa tatu ambaye ameingia kwa maisha yako, tutakwenda kuvunja hiyo relationship siku ya leo.
the third person that has arrived in your life, we're gonna break that kind of relationship.
Ni mtu wa tatu ambaye aliangusha
The third person that has
mtu wa kwanza ndani ya shamba la Edeni.
made the first person to fall in the Eden.
Biblia imesema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
The Bible says the snake was so much clever than any animal.
Akakuja kuingia ndani ya relation ya mwanadamu na Mungu.
And the snake came to enter the relationship between a human being and God.
Akaanza maneno mwa ujanja pale
And the snake starts speaking some, cleverness word.
ya kwamba nimesikia, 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 nimesikia.
That I heard, I heard. I heard and I heard.
Nyoka mjanja huyo akaanza kuongelesha Eva, nimesikia, nimesikia, Mungu wenu amesema musiguse, musiguse, musikule, musikule, lakini hakika mkikula mtakuwa wajanja kama yeye.
The snake is so much clever. And the snake started talking to Eve. I heard, I heard that your God said, so that you should not touch, don't touch, don't eat, don't eat. But truly if you eat, you will be clever, smart.
Mtu wa tatu ni mjanja sana, ambaye anaharibu relationship yako na watu wengine.
The third person, so much clever, who is destroying your life and other people.
Anakuambia huyo amekuchukia.
He's telling you that that person hates you.
Kesho yeye unamuona iko Facebook na yeye.
And tomorrow you will see that person on Facebook.
Kesho yeye anashika foto na yeye.
Tomorrow you'll have the picture with her.
Na jana